Na mtazamaji, tukiwa bado tunaangalia duru za kisiasa huko Manyara, tunaambiwa mnadhimu mkuu wa kambi ya upinzani bungeni kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu amesema serikali bado ina changamoto kubwa ya kushughulikia kero mbalimbali wanazozipata wananchi wa kipato cha chini katika huduma muhimu. Zakaria Mtigandi anatuarifu zaidi.
Tundu Lissu ametoa kauli hiyo mjini Babati mkoani Manyara kwenye mkutano wa chama hicho uliofanyika katika viwanja vya Kwaraa mjini hapa. Amesema kwa sekta ya afya, elimu na kitengo cha mahakama, utoaji wake wa huduma hauridhishi hasa kwa wananchi wa kipato cha chini.
Unakwenda hospitali kama huna hela unaenda kufa. Mahakamani, ukienda mahakamani sio mahali pa haki, ni gulio la haki. Walimu wako hoi, shule hazina vitabu, hazina hata chaki, watoto wetu wanakaa chini, watoto hawali chakula.
Bwana Tundu Lissu anatumia fursa hiyo pia kuwaelezea wananchi maeneo watakayoeleza tume ya marekebisho ya katiba itakapofika kuchukua maoni yao kuhusu katiba hiyo.
Tuwe na utaratibu wa kikatiba wa kuondoa wabunge wanapotugeuka baada ya kuwa wametuahidi neema. Tuwe na mfumo wa kikatiba utakaojali wananchi maskini walio wengi wa nchi hii, utakaohakikisha watoto wetu wanasoma hata kama wazazi wao hawana cha kulipia. Tuwe na utaratibu utakaofanya wagonjwa wetu watibiwe hata kama hawana kitu mfukoni.
Katika mkutano huo, baadhi ya wananchi walikabidhiwa kadi za chama cha Chadema.
Na tukiacha.